Naam, katika siku ya leo tumepata nafasi ya kutana na aliyekuwa mzungumzaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara na kiongozi mmoja wa Simba ili kupata ukweli ni kwa nini Haji Sunday Manara alitoka katika klabu hiyo ya Simba. Na tuanze kiongozi wa Simba atueleze ni mambo gani ambayo Manara ameyafanya ambayo yaliwauza wao kama uongozi.
Njia ambayo Manara anaitumia katika kutatua matatizo, whether ya kwake ni ya binafsi au vipi, sio mazuri, ni very unethical, yamekosa maadili kabisa. Huwezi kugombana wewe na kiongozi wako wa kazi alafu kaanza kutoa clip hizo kusambaa zikasambaa kwenye public.
Sawa kabisa. Na wewe Haji Sunday Manara unasemaje? Kweli ulitoa hiyo klipu ama wanasimba ni waongo?
Mimi nasema Simba ni wa kweli.
Naam, tukirudi upande wako kiongozi, ni mambo gani ambayo mengine alikuwa akiyafanya huyu mzungumzaji wetu Haji Sunday Manara kipindi akiwa katika klabu hiyo ya Simba?
Manara anapenda sana pia kulalamika kuhusu kulipwa 700,000, sijui miaka mingi anateseka na vitu kama vile.
Na ni kwa nini mlikuwa mnamlipa kiasi hicho cha 700,000 na kwa nini msimpe mkataba wa bei kubwa? Kwa sababu yeye ndo alikuwa ana influence mashabiki kuingia uwanjani na alikuwa ni kama nguzo pale klabu ya Simba.
Ana muda mrefu amepewa mkataba wa milioni 4, hataki kusaini.
Haji, tunaona umepewa mkataba mzuri sana wa pesa ndefu na haujasaini. Ni nani aliyekuzuia usisaini huo mkataba?
Barbara.
Naam, tunaona kwamba haukuwa na maelewano mazuri na yeye na alikuwa amekusingizia kwamba unaenda kwenye kempu mbalimbali, lakini unaweza ukatuambia baadhi ya kempu ambazo amesema huwa unaenda kwenye hizo kempu?
Kigamboni kwenye kempi ya Yanga.
Na baada ya kusikia kwamba huwa unaenda katika hiyo kempu ya Yanga, wewe mwenyewe ulijisikiaje?
Kweli nilipata hasira, nilichachamaa kweli.
Naam, kwa mtazamo wako unaweza ukatuambia lengo la akina Barbara ilikuwa ni nini?
Wamefanya kusudi kunigombanisha na wana Simba, kusudi.
Naam, kiongozi anaonekana hajaridhika na majibu ya Haji Sunday Manara. Naomba tumpatie nafasi atueleze ni kwa nini Haji Sunday Manara alikataa kusaini huo mkataba wa milioni 4. Kiongozi, naomba utupe majibu.
Mimi naweza kuwapa jibu, ni kwa sababu hataki kujifunga mkataba na Simba kusudi aendelee kutumia mikataba yake mingine alionayo ikiwa pamoja na mkataba wa GSM.
Kimya wewe ndo kaa kimya kabisa na meseji zako humu. Tena nilikuwa na kusaka nitakudhalilisha.
Ni kwa nini unamstopisha asitupe majibu? Kwa hiyo hautaki tena niendelee na mahojiano?
Endelea.
Kwa kweli ndugu watazamaji, siwezi tena kuendelea kwa sababu mwenzetu Haji Sunday Manara ameshatishia kiongozi asiweze kutupa majibu.
Unasusa susa dadeki susa susa unasusa susa
Mpaka sasa hivi siwezi tena kufanya mahojiano na wewe na sitakuja tena kufanya mahojiano na wewe, na hata kama utaniita katika place yote siwezi fika kuja kukuhoji.
Susa unasusa susa unamtisha nani?